Nilipokuja Dar es Salaam kufanya huduma kwa ndugu yake Msechu, yule dada ni askari traffic, nikamuita huyu, ndio maana yuko huko. Amina. Hii ni ninataka nitoe kidogo, kwa sababu mpaka kufika hapa kuna vitu ambavyo nilikuwa namuongoza. Mimi nina majina mengi, ni mtumishi, ni mtume na nabii, lakini kuna vitu ambavyo atavifanya Bwana. Nikisema mimi nitakuwa kama Musa, nitakosa Kanaani. Bwana atavifanya, ninaviona. Fungua Efeso 1, alafu hiki kitakusaidia. Tutakwenda na dira yetu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Fungua Efeso 1:18. Amina. Wanafunzi wa Yesu, kitu cha kwanza lazima uwe na Biblia na daftari kama ni mwenda mbinguni. Lakini kama ni msindikizaji, tunakushukuru kwa kuwa unatusindikiza sindikiza sisi tuendapo. Lakini kama ni mwanafunzi kamili, lazima uwe na vitu vingapi? Kalamu yako, daftari yako na Biblia. Lakini kama unatusindikiza na kutusaidia vitu kadhaa kadhaa ili ututie moyo wakati sisi tunaenda mbingu takatifu, basi ukose hivi vitu kama mwanafunzi. Pole. Macho ya mtu wako wa ndani yamuone timu B, bado haija kuingia. Macho ya mtu wako wa ndani. Huyu jamaa mtumishi wa Mungu wako wawili hapo, lakini ulimwengu wake wa roho anatoka. Akilala usiku anatoka, akitoka anaacha mwili wa duniani. Amelala lakini anakimbiza, anakwenda kupewa maono, anarudi, mtu wako anatembea. Sasa ndio maana nataka mtu wako wa ndani. Mzee wangu hajui timu B. Mahali popote unapoingia kuna timu A na B. Sasa kama macho yako haina macho, una macho lakini haioni, ndio maana nikasema una macho ya macho. Yaani nataka nikupeleke mtu wa Mungu. Mimi kabla sijaokoka nilimwambia Mungu, mimi nikiokoka kule, sasa nani ataniangalizia timu B? Maana tulipokuwa huko nje, wazee walikuwa wanakwambia ni mama yule wa kushoto na yule wa kulia. Sasa tukija hapa kwa Yesu tunamwonaje timu B? Amina. Nina mke. Maana wengine wataanza kusema sasa mimi nitachukua hiyo nafasi. Nina mke. Vijana mpo? Unyanyue mikono juu, vijana, vijana. Hii nafasi umeikosa kwa leo. Mimi nina mke mzuri anayejitambua. Kuna mke asiyejitambua, yaani yupo yupo tu, hajui shati la baba leo ni nani anayepiga pasi, ni Raheli au Lea? Yule wa pili ni nani? Ni Lea. Yule wa pili ni nani? Yakobo alikuwa na wake wawili. Yule wa pili ni nani? Lea. Kwa hiyo yule wa kwanza Raheli, wa pili. Sasa pale nyumbani Lea ndio anajua mpaka bukta ya baba. Huyo hajitambui, yuko yuko tu. Sifa ya mke ziko 10.
Sifa ya mke mwema ziko 10. Sasa kama mama yuko, suruali ya baba ya kwenda kanisani anajua house girl. Huyu mama yupo yupo tu. Siku akipinduliwa ni mtoto wa Lea yuko chekechea. Sinapendeza kidogo eh? Ukiacha nafasi yako, mama ni mlinzi, lazima ahakikishe anamlinda baba. Amina. Kama hujui kavaa, unapigiwa simu, kuna mzee kaanguka hapa, tunasema labda ni wa kwangu, katoka na shati gani? Katoka na shati gani? Unauliza. Amina. Unaanza kunichukia. Kule nyuma kijana wangu ametoka jasho. Nikwambie hivi, usipotoka jasho hapa dunia itakutoa jasho. Usipotoa jasho hapa dunia itakutoa jasho. Yaani wewe kaa tu. Usipotoa jasho hapa. Amina. Wewe niweke. Si tunaelewana eh? Inakufikia. Haya. Leo tunaweka msingi kidogo kidogo, sawa sawa eh? Tumetoka kwenye Efeso 1:18 macho. Danieli 10:11, tunaweka msingi kidogo kidogo. Yaani nataka upate kitu ambacho utatembea nacho sasa na kile ambacho, kwa kuwa kichwa haina network, kichwa haina ufahamu. Tangu siku ile ya kwanza ulipompokea Yesu Kristo na kujinyenyekeza mbele za Mungu, ufahamu, adui anashughulika na ufahamu. Sasa ukija unasali mahali unapoelekea kwako, huko unakosali, mkuu wa anga lazima ujue mkuu wa kitongoji wa ulimwengu wa pili. Si upige makofi tu kwa Yesu, sio kwangu. Ujue mkuu wa
Ndipo mema yatakapokujia.
mjue sana ili mema ikujie. Na kumjua Mungu unafanya fanyaje sasa? Ayubu alimjua Mungu. Ndio maana kitabu cha Ayubu ni kirefu. Amina. Yaani kitabu kizuri cha Ayubu, mjue sana Mungu ili mema. Tunagusagusa maeneo machache unaandika. Sasa utasema mbona na yeye hana daftari alafu anasema mwanafunzi. Nimeiweka pale. Kuna andiko linasema maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu, ndipo mpate kuomba. Amina. Haya. Wewe pale simama. Mama yule. Wewe uliletwa, umeshaolewa. Jamaa yule alikuchukua kwa maneno maneno akakupeleka kwake. Sasa kama unajua maneno ya Mungu, shetani hakutishi. Sawa. Amina. Yaani nina maana ya kusema maneno ya Mungu. Amina.
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hao hapana asubuhi, nao watapita katikati yake wamethibitika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao na kuelekeza nyuso zao juu.
Amina. Nilisema hili kwa sababu mimi leo nahubiri mpaka saa 13, si hakuna ratiba. Mzee hajatengeneza ratiba. Alikasirika wakati mambo yanaenda ndivyo sivyo. Nilikuwa namwangalia. Anataka, anaangalia saa, anataka kuchukua maiki kinamzidi. Sasa.
Nyumbani kwako hakuna utaratibu. Mama ameingia sebuleni, anapikia sebuleni, unamwambia mama hakukuwa na utaratibu mzee, sawa sawa. Unakasirika from nowhere. Yaani utaratibu angalau. Mimi sitahubiri mpaka saa 13, si hakuna ratiba. Hajui kukamata break. Kuna kitu kinaitwa kengele cha ndani. Ukija hapa unasifu, ukikosa kengele cha ndani, sawa sawa, eh? Hata kile cha parapanda kikigonga wakati sisi tunaondoka, kile kengele ni cha muhimu, mtu wa Mungu. Yaani ukipewa dakika 15 za kusifu, wewe unaenda mpaka dakika 80 za kusifu, basi umepoteza kengele cha ndani. Upate kengele cha ndani. Amina. Wamekataa. Amina. Amina kwa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo upewe kengele cha ndani. Yaani kikugonge ili usikie parapanda ikiita. Amina. Uko hapa si kwa kupoteza muda. Uko hapa kwa kutengeneza muda wako. Hasa tuko kwenye dunia ya utakiwi. Ukiona vile vitu vya nyuma vinakuendelea, basi umevaa kakoti kama kangozi kakondoo, lakini sisi tunajua mtu aliyeokoka lazima Yesu aondoe tabia ya kale, ayaondoe ondoe. Hayaondoki basi wewe tusaidie kusindikizana. Amina. Yaani lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Luka 10:27. Sasa hapo tutaangalia Luka 10.
Akajibu akasema,
Ndio.
pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na vivyo hivyo mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Amina. Kumjua Mungu ni lazima vitu hivi. Baada ya wewe kumpokea Yesu, lazima umpende Bwana Mungu kwa nguvu. Kwanza kwa roho yako yote. Yaani vitu vyote ulivyo navyo zinatakiwa ziwe mali ya Bwana. Alafu umtumikie kwa nguvu zako zote. Juma ngapi usafi? Hapo usafi juma ngapi? Jumamosi. Nguvu zako zitumike kwa ajili ya Bwana. Usibakize kitu chochote. Saa ya kuomba, omba katika roho. Kama unakulaga makamasi yatoke, yaache mpaka yaje ile ina chumvi, maana inakuja makamasi na jasho. Watakuangalia lakini utawaachia. Ndio maana utamomba kwa nguvu zako, kwa roho yako yote. Yaani umombe Mungu sana. Yaani haijalishi watu wanakusemaje, we kuja fanya kwa kumaanisha, ingia mbinguni. Wao wataangalia kiwiliwili, wale wenye kuangalia makalio, wewe na Bwana, wao wataangalia huko, watahangaika, wewe na Bwana, wao watahangaika. Wao watahangaika kuangalia umekaeje, wewe usiangalie, wewe seremuka na Mungu wako. Amina. Tunakwenda sehemu nyingine, nitamtumikia kwa akili zangu zote. Sasa walokole wengi wameokoka kirohoroho. Yaani kitumike akili kumtumikia Mungu. Kuna sehemu ya akili. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, nabisheni nanyi. Aya, mimi nabisha kirohoroho, rabo saka baba, mlango huu utafunguka. Kutafuta hela nimtumikie Mungu inahitaji mindset, inahitaji akili yako. Yaani ukijitoa kwa Bwana naye Mungu anajitoa kwako.
Labda niseme tu mimi kabla sijaokoka nilikuwa na maisha yale mabaya. Amina. Nikamwambia mimi mwaka na nusu mambo yakawa gudi gudi. Amina. Tukaendelea na kumtukuza Mungu nikifanya huduma ya maombezi na kufungua watu. Ukiokoka kazi yako, ukifunguliwa na wewe mfungue mwingine. Hilo limekuchukiza. Kama sinajua bado hujafunguliwa, utafunguliwa tu, utapiga makofi. Ukifunguliwa mfungue na jirani yako. Amina. Yaani wewe vifungo vikikatika, mfungue na jirani yako. Amina. Hapo ndipo sasa tunajua kwamba mwenda mbinguni. Nilipomaliza nyumba ya mjini, nikaomba nyumba ya kustaafu. Ikifika miaka 60 niwe na rumu za kupangisha 20. Sasa utasema mbona natambia? Sinasema yale Bwana amenifanyia. Kanifanyia, ndio nataka na wewe nikutia kawivu kidogo, uamke utoke. Wale mnaowafukuza kwa jina la Paskali, wale wa fimbo walikuja saa 8 mchana, anachukua udongo, ameambiwa chukua udongo funga mchana. Nikamwambia kwa jina langu takimbia na fimbo. Amina. Kuifikia mafanikio yoyote haihitaji lele mama, haihitaji kulala. Mtu wa Mungu amka. Yaani saa hizi kuna watu wanakataa kuokoka kwa sababu wakituangalia hali ni mbaya kuliko mbaya. Kuna hali mbaya kuliko mbaya. Nimefika kwa kijana wangu nikashukuru, lakini natakiwa nitubu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa hili. Amina. Tutaanza na toba kwa ajili ya kanisa. Kuna machozi yako hapa sio mazuri. Ninaona kuna machozi yako hapa kwa ajili ya mchungaji. Kuna machozi aliyolia yako hapa. Tuombe toba kwa ajili ya madhabahu, ili madhabahu tunayo iabudia iweze kuleta. Ukitoa fungu lako la 10, kama madhabahu ina kilio, sadaka yako haizidishwi mara mbili. Mchungaji kama kuhani ni mtu unayemtuma benki akakuwekee pesa yako, lakini kama umemjeruhi, ni kwa vile tu kuna maeneo mengine sitaki kuyagusia, lakini ukisoma Waebrania 12:25, Biblia inasema na nyinyi mlikuwa na baba zenu. Some kwani Waebrania 12:25.
Waebrania 12:25, nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio. Amina.
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Amina. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kupokea ujumbe atupe. Lakini kuna majeraha ambayo yako, kuna maumivu makubwa, si mnayajua? Si alikimbia? Si mlimpiga? Hata kama ukuhusika, tunatakiwa tutubu. Wale waliohusika wakampiga karibu wamuue.
Hawakumpiga yeye, walimpiga Kristo. Ile dhambi iko sasa. Nasikia tangia usiku tutubu kwa ajili ya hilo. Yaani hawa ni watendakazi, hawa wanaweza wakasababisha balaa. Ni vile tu hujui ninavyolia kwa ajili yake, ninavyoumia, kwa sababu ni msafiri. Ningekuwa mtu wa kawaida huku mimi napata faida gani? Ni kijana tu. Tulipoenda nyumbani kwao tukafanya maombi, tulikata kamba zote, nira zote, yeye hakuwepo. Nikamwambia dada yake, ndugu zako watakwenda kufunguliwa. Alikuwa wa kwanza kununua gari. Tulienda kufanya maombi Sango. Tulipokata zile nira na kamba na yale madhabahu ya nyumbani, yeye ndio Mungu kamuonekania. Sasa yuko hapa, kuna timu B ile kanisa. Amina. Kwa wale ambao wanafahamu kidogo, nijaribu kuambia TAG walikuwa pamoja na EAGT, wakafarakana, ikakatika. Kanisa lingine TAG EAGT, leo inakatika kwa sababu hawafanyi matengenezo. Wanaofahamu wanaweza kufahamu. Kuna kanisa kule kwetu ilianza Oldiani kwa Mungu Maji, ikakatika, ikaja shuleni, ikakatika, ikaenda mpaka kesho inakatika kwa sababu ya msingi ulio nyuma. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu, tumekuja mbele zako Baba wa mbinguni, Mungu mwenye rehema, Kristo uliyelinunua kanisa lako kwa damu yako, kwa maumivu makubwa ulitoa jasho. Naomba toba kwa ajili ya viongozi na kwa ajili ya mtumishi wako mpakwa mafuta. Naomba rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia sasa. Madhabahu haya tunayatakasa, kila mmoja kama kiongozi, kila mmoja kama kiongozi atubu, atubu, aombe rehema kwa ajili ya madhabahu, ili madhabahu ilete uponyaji, ili madhabahu ilete utukufu ya Mungu, ili madhabahu itufungulie milango na madirisha ya mbinguni. Mtu wa Mungu, maanisha, tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya yaliyoendelea, tubu kwa ajili ya machozi ya Kristo, tubu kwa ajili yangu, tubu kwa ajili ya watoto wako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako Baba kwa rehema. Tunatubu kwa ajili ya madhabahu, tunatubu kwa ajili ya madhabahu, tunatubu kwa ajili ya madhabahu. Mtu wa Mungu, maanisha, tubu ukiwa huko, naomba uombe rehema, tubu kwa kumaanisha, ili madhabahu ilete uponyaji. Baba yetu na Mungu wetu, naomba rehema, naomba rehema Baba, naomba rehema Mungu wangu, naomba rehema Mungu, naomba rehema kwa ajili ya machozi, kwa ajili ya machozi, kwa ajili ya machozi ambaye yamemwagwa hapa, kwa ajili ya fimbo ambazo wamempiga mtumishi wako. Korabo sakanda rabakoria rabasaira bakoria yandori basaira bakoria ora masaira bakukanta rababa bashaira rabakoria ndarabasikiri mikoria kanta kuria kandororobo sakara bakoria ramandiri bisaira bakoria randiri mikoria kontorobo saka. Katika jina la Yesu Kristo, naomba rehema Mungu wa miungu watakatifu, naomba rehema Mungu wangu, naomba rehema Baba yangu, Baba wa milele, Mungu wa miungu watakatifu, tunatubu kwa ajili yetu, tunatubu Baba kwa ajili yetu, tunatubu Mungu wetu, tunatubu kwa ajili ya kanisa. Tunaomba rehema Baba, Baba yangu na Mungu wangu mpenzi, wewe unayetuangalia kwenye kiti chako cha rehema, Romonda bayasika rakondo robo sakara makoria raba.
Isielekee kwa mtumishi yoyote, isielekee Baba, ile fimbo isielekee kwa watoto wao, ile fimbo isielekee kwa watoto wao, ile fimbo isielekee kwa watoto wao. Ori masaira makoria kanta kuri karaba shaira ramandiri mikoria kakuria kantori masaka rimashaira makoria rakoni misaka oria matoria mashaka karakondiri misaira shara makoria nandoria mandoria ka yakoni akasala rabashaka. Oh Baba, naomba kwa ajili ya machozi iliyoingia madhabahuni, machozi iliyoingia kwa ajili ya machozi yake, naomba Mungu uturehemu Baba, uturehemu Yesu, uturehemu Yesu, uturehemu Kristo, uturehemu Baba, uturehemu Roho Mtakatifu, ufute kila hatia, ufute kila dhambi, ufute kila dhambi. Oh, nakarabakoria yandori masaira rikanda kuria kashana masaira rabobo wasaira. Oh, rabakoria kandori bosika shanda rabakoria karabakoka saila bakoria Baba rabashaira rekondoro bosaira nandiri mikoria kaira kuria ala rabashaira nandiri mikoria ararabasaka shakondoro bosika andarabasaka rabakori kukara boshaira rabosaira bakori andarabasikiri mikori karabakori. Sante Mungu wangu, sante Baba yangu nampenda, sante Baba yangu. Oh, sante, oh, sante, asante Yesu, asante Yesu. Turehemu Mungu wetu. Mungu akupe nguvu. Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe kusimama, Mungu akuwezeshe kusimama. Simama mtu wa Mungu, Mungu akupe nguvu. Mimi ni kugue. Tunaangusha, tunaangusha, angusha kila madhabahu, angusha kila ufalme kwenye anga wanaloishi, kwenye miji yao, kwenye familia yao, kwenye wazazi wao. Chochote kinachotumika tunakwenda kukiangusha, tunakiharibu. Tuma, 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 tuma malaika kila ufalme utakaoinuka watenganishe, maana Mungu amesema nachukizwa kutenganishwa, nachukizwa kuachana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ondoa kila kilichosimama kama giza, kila kilichosimama kuharibu kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa, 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 ng'oa kila kitu unachoona, ng'oa unachoona katika ulimwengu wa roho, katika macho yako ya ndani, katika mtu wa ndani, kinachofanyika kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa chochote unachokiona kwenye ufalme, kwenye ukoo, kwenye mizimu, kwenye mitambiko, bomoa, bomoa, bomoa kila kiambaza kinachosimama kuwatenganisha, kinachosimama kuharibu kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa, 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 bomoa, haribu, bomoa, ng'oa, ng'oa, haribu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa, ng'oa, ng'oa kila kinachoingia, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Tunaking'oa, tunabomoa, tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu kila kiambazi, kila ukuta tunaharibu kwa jina la Yesu. Kila neno, kila matamko, kila maneno yaliyotamkwa juu ya kanisa, juu ya mtumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu tunang'oa kila madhabahu iliyopandikizwa, kila uchawi, kila uganga uliotamkwa kwa ajili ya utumishi wao, kwa jina la Yesu. Kila kinachosimama kutenganisha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu zimwatamie kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikasimame, akasimame. Navua, navua kila roho, navua kila roho, kila uchungu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyosimama, kila madhabahu iliyosimama tunakwenda kuiangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uwafunike, uwaunganishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu, damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu wetu. Korobo sakandara bakori Ribasika na makori. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu, iliyobeba uzima wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo upya awape uwepesi, awape utendakazi ndani ya mioyo yao, awape wasaidizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Haya, watumishi wa Mungu tukae. Tukae. Pale. Kile tatizo lako peleka. Ukiniangalia mimi utarudi nayo. Peleka kwenye msalaba. Peleka lile tatizo kwenye msalaba. Nena na msalaba. Nena na Kristo. Nena na Kristo. Lipeleke Kristo. Amesema leteni.
Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah.
Bwana akawahudumia. Haleluya. Peleka kwenye msalaba, peleka kwenye msalaba. Ondoa, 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 peleka kwenye msalaba. Peleka kwenye msalaba, peleka kwenye msalaba. Mtazame msalaba, tazama msalaba. Nena na msalaba, nena na msalaba. Nena na mkombozi wako, nena na mkombozi wako, nena na Kristo. Sema na Kristo, sema na Bwana. Sema na Mwokozi, sema na Mwokozi, sema na Mwokozi. Haya. Sema na msalaba, sema na msalaba. Weka mkono, weka mkono kwenye sehemu ya tatizo. Weka mkono, Kristo aondoe. Aondoe. Weka mkono. Oh ya. Ng'oa, ng'oa, mpe Kristo. Ng'oa, ng'oa, mpe Kristo. Toa, toa, mpe Bwana. Ng'oa, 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 ng'oa hilo tatizo, mpe Kristo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba Mwokozi wa ulimwengu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa kila kitu, kila madhabahu iliyoshikilia, ninaondoa kwa jina la Yesu. Acha, acha nafsi yake, achia, ninakutenganisha na kila madhabahu, kila madhabahu, kila roho ya mizimu, ninakutenganisha. Haya, achia, achia nafsi yake katika ulimwengu wa roho. Ng'oka, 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 ng'oka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ni hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ninang'oa, ninang'oa kila ufalme, kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila upepo kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lake. Haya, haya, funguka, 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 funguka. Choma, choma, choma. Piga radi ya moto, napiga radi ya moto, napiga radi ya moto, napiga radi ya moto. Haya, haya, ng'oka.
Uwezo chochote ulichopanda kwenye agano lako, chochote ulichoweka kwenye wewe, mifupa, mishipa na damu na nyama, agano lako ndani ya nafsi na
Haya. Jina la Yesu. Haya. Ninaamrisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Naitia radi ya moto, radi ya moto. Piga moto, napiga radi ya moto. Haya, kila ufalme, kila madhabahu ya giza, uganga na uchawi. Haya, kila mchawi aliyekaa mahali hapa, tunaua, tunaua. Ufalme ufe, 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 ufe. Haya, enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka. Haya, joka, joka kuu, joka kuu, toka, toka, toka ndani yake. Haya, kufa, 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 kufa. Haya, jidhihirishe, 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 jidhihirishe. Choma, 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 choma. Fire, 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 fire. Haya, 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 ua, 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 ua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, asma, TB, kifua kikuu, asma, TB, kifua kikuu, kwa jina la Yesu. Haya, ninang'oa, ninang'oa. Haya, achia msalabani, achia msalabani, achia msalabani, achia msalabani. Asma, TB, kifua kikuu, tunachoma, tunachoma radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nguvu zote, majini, maruhani, kinyampera, suriani, kwa majina yenu ya jumla. Haya, majoka, maruhani, haya, ng'oka ndani yake, mizimu, mizimu, mitambiko. Haya, roho ya mizimu, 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 enyi majoka, kwa majina yenu ya jumla, achia, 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 achia ndani, achia, achia, ng'oka, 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 ng'oka. Haya, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Haya, achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia, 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 ng'oa nafsi, ng'oa nafsi yako, ng'oa nafsi yako, mahali imechukuliwa, ng'oa nafsi yako, ng'oa nafsi yako, ng'oa nafsi yako, ng'oa nafsi yako. Haya, kila mahali kwa jina la Yesu, weka, weka mkono, weka mkono, ng'oa, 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 ng'oa chochote, ng'oa. Haya, kifua, kifua, haya, ng'oa kwa jina la Yesu. Haya, Russian, mapepo ya Russian, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninakuua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la kila madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ninaua kifua kikuu TB kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, achia nafsi yako mahali mmeweka, mahali mmeweka, rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nimeachia, nimeachia. Haya, kila mahali mnamilikisha, kila madhabahu, kila nguvu za giza. Nyosha mkono mahali hapa, nyosha mkono, nyosha mkono. Fire, fire, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Kila madhabahu iliyosimama nyuma yake katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kila madhabahu achia, achia, kila madhabahu ya giza, achia nguvu zote, kila madhabahu nyuma yake, kila madhabahu nyuma yake, kila madhabahu nyuma yake, achia. Haya, mahali mmemshikilia kwenye madhabahu zenu kwa uganga na uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia nafsi yake, achia nyota yake. Haya,
Mbingu zikafunguke kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ukaloe baraka tiki. Ukaloe baraka tiki. Njia pekee ni kumtolea Bwana. Kamata sadaka yako. Unaweza, unaweza, naweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu, imba unaweza. Simama na sadaka yako. Kamata sadaka yako, simama tumtolee Mungu sadaka. Ni vyema ukajiungamanisha na Mungu kwa sadaka yako. Sema unaweza. Sema unaweza. Karibu mtolee Mungu, tutaomba. Karibu mtolee Mungu, karibu mtumishi. Sema tena, imba tena, imba tena, imba unaweza. Karibu tumtolee Mungu sadaka yako. Sema wa miujiza Baba, Yesu wa miujiza, Yesu wa miujiza Baba. Wa miujiza. Sema unaponya wewe. Unaponya mwana wa Mungu. Haleluya. Ulikomboa Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, sema alinikomboa. Yehova Baba. Asante studio. Leo ni sadaka ya wahitaji kwa ajili ya kuona kuna wajane, kuna yatima na watu wenye mahitaji mbalimbali. Lazima ujizoeze kufanya matendo mema kwa watu. Amen. Hata kwa kile kidogo ulicho nacho, Mungu haangalii, anaangalia moyo ulio tayari tu. Haleluya. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ulisema mbingu ni mahali pa kiti chako cha enzi na duniani ni mahali pako pa kuweka miguu yako. Ukasema tutakujengea nyumba ya namna gani? Maana hivi vyote umevifanya. Najua fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini Bwana kwako tumekuja na moyo wa shukrani. Ninaomba sadaka hizi ukazitakabali, ukazipokee Mungu wangu na Baba yangu. Kila aliyetoa fedha yake kwa ajili ya uhitaji, kwa ajili ya wahitaji, ikawa sadaka kwa ajili ya Mungu. Naomba ustawi juu ya maisha yao, ustawi wa kiroho na ustawi wa kimwili, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukawakumbuke, ukawatakabali, uwabariki waingiapo na watokapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kimoja sema amen. Amen. Sema amen. Hiyo ni haki yako. Ni haki yako kikatiba kabisa. Amen. Nakwambia leo tuna zoezi nzuri. Hebu mtingishe jirani yako. Mguse kidogo jirani hapo aliko. Mguse, kama huna wivu mguse, alafu mwambie tabasamu, maana kule kumeanza kunukia nukia. Bufeni kama inatuchungulia kwa kona pale, lakini kwa sababu umekaa kama una kisirani fulani utatuzuilia mwanangu. Mwambie nitazame kwa tabasamu. Mwambie hapa hatuko vikoba, hapa tuko chache. Alafu leo kuna jambo la maana. Mwambie leo kuna watu wanavunja ukimya leo. Kuna mtu atasema. Mwambie leo kuna watu watavunja ukimya humu ndani. Gusa kifua, mwambie moyo changamuka moyo. Kuna Mtu pale unataka ukifanya hivi na mkono wako utoke hapa. Fanya mkono namna hii. Fanya mkono namna hii. Sema mkono wangu na kutuma kwa moyo. Nenda kachangamsha moyo. Sema mkono nenda. Nenda mkono. Changamuka moyo. Sema changamuka moyo. Changamuka moyo. Haleluya. Haleluya. Ukimwona jirani anakuangalia kwa jicho la husuda, amechelewa daladala leo ndio maana. Lakini kama aliwahi ana furaha kama wewe, mwambie sijaachwa na basi mimi. Mwambie jirani yako sikuchelewa basi mimi leo. Anasemaje? Mwambie na wigi langu zuri sijaazima leo. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Basi unaweza kukaa. Tuna ratiba nzuri sana iliyo mbele yetu ya maana. Wakati huu kama kuna MC ameandaliwa kwa ajili ya ratiba yetu. Karibu MC katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya ratiba yetu iliyo mbele yetu. Amen. Amen.
Msechu, makofi na vigelegele. Aha, aha, waka. Makofi na vigelegele kwa Pastor Msechu anapoingia. Aha. Aha. Hallelujah. Wapi makofi kwa Pastor Msechu? Eh? Hallelujah. Aha. Kuna baba amependeza, ujue kuna mama pembeni yake. Hallelujah. Hebu mama njoo jamani, njoo. Baba ana bonge la beautiful. I say, ana bonge la beauty. Hebu mama njoo na kamwendo kako. Jamani, mashallah jamani. Ah, makofi na vigelegele kwa mama. Haleluya. Alafu unasema eti kwa Yesu tunakuja wabovu wabovu. Mbovu wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa huduma, Mungu akikupa huduma nzuri, haleluya, atakupa na chombo kilichoenda shule. Ah, Baba, ubarikiwe sana. Ninawapenda wazazi wangu. Ninawapenda jamani, mama mzuri huyu jamani. Haleluya. Ah, yaani leo ni kwa mara ya kwanza nilipomwona kamoyo kangu kamefurahi, kameruka. Nikasema kumbe ndio maana baba yetu anapendeza. Ndio maana baba yetu jamani kitambi kinakuja, kumbe mama anapalilia. Ah, makofi na vigelegele kwa Pastor Msechu. Pia na watoto wa Pastor Msechu jamani, wapi kelele za shangwe kwenu? Mungu awabariki sana kwa kumtunza baba yenu. Haleluya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Napenda sana. Haleluya. Ukiona huduma inasonga mbele, ujue baba na mama wameambatana. Mungu awabariki sana. Karibu sana baba. Naomba nimkabidhi baba Mike. Makofi jamani ninapomkabidhi baba Mike.
Wow, piga tena makofi kwa Bwana. Makofi yako yamekuwa machache. Piga tena makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Sijaona watu waliochangamka katika Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya watu walio hai katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi ya shangwe na vigelegele, kwa kuwa leo ni siku muhimu sana katika nyumba hii. Amen. Leo ni siku ya Robert pamoja na
Tunukia mwaka lezi.
kuna mtu hajanielewa. Hujanielewa, ungeshangilia kwanza. Haleluya. Yamkini nimekunong'oneza usije ukachanganyikiwa nikisema. Haleluya. Nimekupakulia kidogo kwa mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo ni siku yetu nzuri sana kwa sababu kuna mtu anavunja ukimya mahali hapa. Amen. Bila kupoteza muda na wakati, tunaenda moja kwa moja kwenye ratiba yetu. Vijana katika kanisa letu la Heaven Light. Haleluya. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Nasikia kuna wengine wamenyamaza tu. Yaani ni kama kapigwa shoti mwanangu. Wewe mwambie jirani yako amka. Mwambie amka.
Kwake aliyepewa akapewa. Haleluya. Aliyepewa akapewa. Kama una wivu, mwenye wivu afanyeje? Asema kwa nguvu, mwenye wivu afanyeje? Hapana, mwenye wivu atubu aende mbinguni. Haleluya. Mwenye wivu asijinyonge, atubu aende mbinguni. Kama huna wivu, piga shangwe na vigelegele. Wakati huu vijana wanapotoka kwenda kuniletea sijaelewa bado kama watu wako na mimi. Ninataka kuona vijana walio hai wakienda kuniletea bwana harusi mtarajiwa ambaye amekusudia kuvunja ukimya siku ya leo katika hema hii. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Tafadhali usilale mwanangu, amka kutoka usingizini, sema ninarudi kutoka mbali, ninarudi sasa kutoka mbali, ninarudi saa hii kutoka mbali. Ulikamata miguu achia, ulikamata mikono achia, ulikamata fahamu achia. Leo ni siku yangu na Mungu wangu kwa ajili ya ndugu yangu. Haleluya! Wakina mama, shangwe na vigelegele. Bila kupoteza muda, ni wakati mzuri sasa tunapokwenda kuanza rasmi safari yetu kwa ajili ya tukio letu la pete katika nyumba hii. Haleluya! Bila kupoteza muda, ninaomba nitumie fursa hii. Studio, kama uko tayari, uwe pension kabisa. Studio, hebu nipe mziki wa kupendeza uniletee bwana harusi mtarajiwa katika hema hii. Haleluya!
Makofi yetu jamani, makofi.
Nasema piga makofi ya shangwe na vigelegele wakati bwana harusi mtarajiwa anapokaa sawasawa kwa ajili ya kuja mahali hapo. Ninasema mwenye wivu na asinyonge leo leo. Hapana, aokoke leo leo aende mbinguni. Haleluya! Asante studio, niletee bwana harusi ambaye ameona ni bora aje afie madhabahuni leo. Piga makofi ya shangwe na vigelegele wakati bwana harusi anaingia. Haleluya! Karibu studio. Haleluya! Lazima abebwe juu, sio kwa dogo. Haleluya! Wow, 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 makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakina mama mko wapi? Nataka kusikia makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka kusikia makofi ya shangwe na vigelegele. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Yesu ni Bwana. Yeah. Makofi, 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 wana wa Mungu. Nataka uimbe. Sishaona. Wa, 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 wa. Yes. Bwana wa Heaven Light, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni harusi ya pili inaandaliwa mwanangu. Yes. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Wakina mama oye. Yes. Wow. Ndio Bwana. Ehe. Ndio. Wakati anaenda kuletwa malikia wetu, inasema ni malikia wa nguvu. Amefanya siku ya leo ipendeze mahali hapa.
Amesababisha watu wakakanyaga milima na mabonde mpaka wakafika katika mji huu. Nasema hivi, nasema tena, ni wakati mzuri wa kumleta malkia wetu wakina mama wa Heaven Light, wakina Mwakalesi, popote mlipo, tunaomba sasa muniletee malkia wangu wa nguvu katika hema hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitaeleweka tu. Na mwaka huu kabla ya kuisha, kuna mmoja tena na mwingine tena. Sema prophesy. Let me prophesy. Haleluya. Ni zamu yako. Yule anayeshangilia kwa furaha. Haleluya. Ni zamu yake mwaka huu. Haleluya. Makofi ya shangwe na vigelegele. Wakalesi fire. Sema tena fire. Fire ya. Yes. Fire. Wakina mama wewe, shangwe na vigelegele. Wakalesi fire. Nasema fire. Fire. Anyakyusa mweupe. Anapendeza mwaya. Nasema kama una wivu shangilia. Na karangi kake. Shangilia. Wow. Tano. Waliokuwa wanamuona wa nini kapata na zake. Hata kama walikushusha wakakushusha mpaka chini, Mungu kakuinua mpaka mawinguni. Haleluya, haleluya. Wamepambwa kwa dhahabu, malkia wa nguvu amependeza. Nakwambia kizuri cha jiuza mwanangu mwenyewe. Ya sijaona watu walio rohoni. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Jamani, nimemwona bibi harusi mtarajiwa.
Tumemuona
Namuona binti yangu jamani, jamani, jamani.
sana.
Nakwambia mpaka Pogoro kashinda kuvumilia kaja hapa.
Chombo ya
Sio padogo nyinyi. Anapendeza pendezi. Jamani, naozesha. Haleluya. Mnamwonaje mama yetu bibi harusi mtarajiwa?
safi. Safi.
Ehe, kela kela nunu. Wao wanapendeza pendezi.
Anapendeza.
Kuna mtu mmoja yani kwanza ameingia hapa ndani ananuna, ulichelewa wapi? Ndugu yangu aliwahi kawai. Basi naomba tuingie kwenye neno kidogo. Mtanisaidia kumpatia binti yangu kiti yake? Kijana wangu kiti yake. Haleluya. Kuna hatua tu kidogo. Yaani hawa watu mtakaa uvumilivu wao ni mzuri sana. Nitasoma katika kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wa 11 ili kuingia kwenye maombi ya kuombea pete ya uchumba, sio pete ya ndoa. Haleluya. Nataka uone hiki kitu katika ukianza na Mungu utamaliza na Mungu. Haleluya. Ukianza na Mungu utamaliza na Mungu. Tatizo lako huanzi na Mungu, unaanza peke yako. Lakini wawili hawa hatua walioiendelea ni msingi mzuri.
Nyumba yoyote nzuri ni msingi. Haleluya. Ukikosea msingi wa nyumba yako usitegemee kuwa na jengo zuri. Kwa hatua ambazo tunaziona kwa huyu kijana ambaye anasema ni kijana smart, ameamua kufanya mambo katika msingi ulio bora. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako mahali hapa ambao hawajawahi kufunga ndoa? Nyosha mkono, tusiogope. Inua mkono wako nguvu. Haleluya. Na wengine wanaishi kwenye ndoa tayari wameingia na hawajafunga ndoa. Sikiliza nikwambie, pana madhara sana pindi utakapokutana na changamoto ikiwa msingi wako ulijenga vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kizuri Mungu anakitazama kama ukiwa umeanza na yeye katika jambo lako. Hatua ya kwanza ya kijana yoyote ambaye anataka kuoa, ya kwanza ni lazima aende kwa familia ya binti mhusika. Haleluya. Baada ya kuonana lazima aende waonane na wazazi wake. Sio kupewa chipsi. Haleluya. Sio kuvaa chandarua ndio utaonekana. Mimi sijawahi kumuona Mwakalesi akiwa amevaa chandarua. Yaani katika mabinti nimekaa nao hapa kanisani, huyu sijawahi kumuona amevaa chandarua. Wanashonaga chandarua mabinti wengine wanavaa. Huyu hajavaa chandarua. Haleluya. Anasema suruali zile zenye chekecheke. Anavaa mtu ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni Kisarawe, hii Tandika, hii Kibaha. Bwana Yesu asifiwe. Hii Chalinze, huyu hajawahi kukuvalia. Nimemwona katika mavazi ya heshima siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unavyomwona ndivyo huwa anavaa. Tupige makofi. Na ninaamini kabisa pana utumishi wa Mungu hapa, sio wa kubabaisha. Allah. Nazungumza leo hapa kwenye madhabahu. Naamini kuna utumishi wa Mungu sio wa kubabaisha hapa. Utaenda kutokea utumishi sio wa kubabaisha kulingana na mazingira ambayo nilimo nayo binti yangu. Haleluya. Nazungumza hivi kukutia moyo wewe ambaye bado hujaacha kushona chandarua. Uache uanze kuvaa nguo nzuri, kuna siku kwako atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu muasisi ni Mungu. Wewe mambo yako unayaasisi kwa akili zako na humwachii Mungu, na ndio maana unafeli. Nasema leo sio ibada ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni pete tu ya uchumba. Unahitaji uanze msingi na Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, neno linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni haki yako kuwa na ndoa yenye amani, ni haki yako kuwa na mume unayemtaka, ni haki yako kuishi na kupata watoto wa kike na wa kiume. Wewe sio mgumba, sio tasa. Tatizo misingi imeharibika. You need to build the good foundation. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza msingi, umepoteza dira ya maisha. Msingi haupatikani gesti. Msingi haupatikani kwa kula chipsi. Msingi haupatikani kwa kulagaiwa, kwa kuona Prado. Msingi sio Prado. Msingi ni maadili. Oh, kuna mtu alishanielewa. Nasema msingi ni maadili. Ukiishi katika mfumo wa maadili yale ya kimungu, Mungu atakuheshimu na atakuheshimisha. Popote utakapokwenda utaonekana ni chombo cha thamani. Lakini kama kila siku wewe utakuwa ni wa kuangukia gesti, kuangukia kwenye vipaja vya kuku, ndugu yangu, maisha yako yataharibika. Kijana, kijana, jitulize. Mpe Mungu nafasi. Unapoomba mpe Mungu nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Mungu nafasi. Kila kitu kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Sasa unataka kilicho chema alafu wewe sio mwema. How comes? Nani atakayekupa? Ni nani Mungu ambaye ni mtakatifu atakayemwandalia kijana wake, kijana ajinyime tamaa tabia za dunia, alafu wewe ujiachilie huko duniani na ukahaba na uasherati, wewe na waume za watu mruki, ukikutana na watu mruki, iwe ni fujo fujo tu, alafu aje akupe kijana ambaye amejinyenyekesha kanisani, anaomba usiku na mchana, huyu atakuwa si Mungu. Haleluya. Lakini pia kuna level ya kuoa na kuolewa. Kama mtu hajawa matured, akiingia kwenye ndoa ni matatizo. Migogoro mtasuluhisha mpaka mchoke. Lazima mtu afike kimo fulani ambacho ana uwezo wa kupambanua jema na baya. Kwa level hizi nawaambia nyinyi leo katika hii madhabahu, sidhani kama patatokeaga issue yoyote yaani ya kuzungumza kijinga kijinga. Haleluya. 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 Kijana akiwa amequalify, yani kichwa chake kimekuwa matured, ana uwezo wa kuhandle a situation, maana ana uwezo wa kuishi na mke akajua huyu ni mke. Lakini naenda kufanya. Mungu awabariki wanangu. Ishara ya kwanza ni ile heshima wanayoonyesha kwa wazazi kwamba mimi baba nimefika umri nataka kuoa.
Onyeshe nifanye nini, na anapewa taratibu za kufanya. Huyo mtu ana akili. Hapa mwanangu kaona kaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu lakini yani tangu nimemfahamu mazungumzo tu ni mtu free heart, humble. Jambo wanasema do, ukiwa na watu 10 wenye moyo kama huu, yani hata ufunge utapata kitambi. Umeelewa nachosema? Hivyo ndivyo watu wanapaswa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe, na si vinginevyo. Kitabu cha hiyo nisomee aliyepata Zaburi ya 84:11. Karibu. Karibu msomaji. Pastor.
Zaburi 84:11.
Ndio.
Nasoma kama ilivyoandikwa:
Ndio mtumishi.
kwa kuwa Bwana
Ndio.
Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Ndio. Yes. Yes. Unasikia hilo neno mwanangu? Mungu anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema. Kuna kitu kinaitwa neema. Alafu akasema na utukufu, hata wanyima kitu chema. Hata wanyima kitu gani? Kitu gani? Kuna mtu anataka kitu kibaya? Kuna mtu anataka kazi mbaya? Kuna mtu anataka nyumba mbaya? Kuna mtu anataka fedha mbaya? Kila mtu anataka kitu chema. Kwa kitu chema chochote hutoka kwa nani? Ukienda kwenye kitabu cha Methali 18:22 ndio ilikuwa point yangu. Tumeona wema huu Mungu ndiye anatoa. Nisomee Methali. Sina sababu ya kuwaweka sana watu hawa. Najua mmevumilia cha kutosha. Kuanzia asubuhi.
Methali 18:20.
22.
18:22.
Ndio.
Nasoma kama ilivyo. Anasema kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Kwa hiyo tunaona kumbe mke ni kitu gani mzee? Alafu hapa anasema yeye Mungu anatoa kitu chema. Kwa hiyo mke ni kitu chema kinachotoka kwa Mungu. Sasa kama hujajitunza ili uwe kitu chema, hautatolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu ataruhusu mtumishi wake au mtu wake aliyemwandaa aje akuchukue ukamtesa. Ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa ukamilifu. Jikague ndani. Wewe ni kitu chema. Kama ni kitu chema, mbona unamtesa mume wako? Wewe ni kitu chema? Kama ni kitu chema, mbona unakaa kwenye madangulo? Wewe ni kitu chema? Kama ni chema, hizo nguo unazovaa zinazokuacha uchi, unatafuta nini na pingili za miwa za miguu yako hiyo? Unatafuta nini? Mwanaume hawezi kuangalia mavazi ya. Haleluya. Tabia, mfumo wa ndani, automatically mtu wa ndani atakuuza. Ayayayaya. Nataka kusema, nataka kusikia makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa sijui nitafanyaje nikapate kale kadada. Aha, kanapitaga tukafuatilia, kana Biblia, huyu atakuwa anaenda kanisani. Yule jamaa akaacha akafutia mdomo chini kama kuku kwa siri, kafuta hapa juu lakini ndani bado ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Akafuatilia binti akaenda kanisani, akajua anaingia kanisa lile pale. Akasema sasa akaingia kanisani. Sasa wakati anatoka baa na kule baa nyingine akatoka kama mwanamke anasema kwa kweli nimechoka haya maisha. Haya maisha ya kujiuza, nimejiuza kwa wanaume wengi. Humu baa hakuna atakaye nioa. Sasa nifanyeje mimi? Inabidi nitafute mume. Waume wanaovaa vizuri wenye adabu ni walokole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipate mume inabidi niende wapi? Kanisani. Na akachomeka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule anayeomba katika roho huwa anafunga macho, anaomba kweli. Yule anaomba kwa kutafuta mtu huwa anafunga jicho hapo, anafanyaje? Anachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kaingia kanisani anaomba, anaomba, anaomba. Na kale kama mwanamke kakahaba na kenye kakaingia kanisani kanaomba. Yeye ameenda kumwinda binti mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa yeye ni kahaba. Na kahaba kaenda kumwinda kijana mlokole akiwa yeye ni kahaba. Katika kuomba walichungulia akachunguliana.
Walipochunguliana akasema kwa jinsi huyu kijana anavyoomba, huyu ndio mume mwema. Na kijana akasema kwa jinsi huyu mwanamama anavyopiga tarumbeta anavyoomba, atakuwa mke mwema. Haleluya. Kijana wiki ya kwanza ya pili kaingia kwenye fellowship, kapata mchumba, mchumba kahaba. Mwanamke naye kapata mchumba, mwanaume kahaba. Ingoma draw. Haleluya. Ikafika siku mchungaji akafunga ile ndoa. Kweli kweli ikafungwa ndoa. Wakaenda nyumbani. Wiki ya kwanza wakajikongoja kongoja wakaenda kanisani. Wiki ya pili wakajikongoja kongoja wakaenda tena kanisani. Wiki ya tatu mwanamume akaenda na marafiki akarudi akatafuna bablish, mwanamume hajasikia harufu ya ulevi. Wiki ya tatu akaenda akarudi tena na bablish, hakusikia. Wiki ya nne hawaendi kanisani, wanashinda nyumbani, wanaangalia TV. Hiyo ameshinda nyumbani, jamaa akatoka na marafiki. Alipotoka akarudi na bia nyingine mkononi. Anauliza, wewe mwanamke, unafanya hapo? Mwanamke akamwambia, wewe, hivi na maana wewe kumbe ni mlevi. Kumbe naye moyo ndani unapiga nataka ile bia, akamnyang'anya akafunua akanywa nzima kwanza. Kwambia mzee, turudi baa. Tulichelewa huku tulikokwenda sio kwetu. Kwa kahaba atapata kahaba mwenzie. Haleluya. Mlevi atapata mlevi mwenzake. Muhuni atapata muhuni mwenzake. Mzinzi atapata mzinzi mwenzake. Kama wewe ni mtakatifu, ni mtulivu, utapata mtulivu. Umepata mchumba. Je, unatoa ridhaa ili huyu jamaa aliyejikomiti kwa nguvu zote avalishe pete kwenye kidole?
Ndio.
Bado sijasikia shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mtumishi, naomba usimame. Mwanangu, naomba na usimame. Sijaona wakina mama waliochangamka angalau. Amen. Leo ni siku rasmi. Naenda kuanza safari yenu ya uchumba. Uchumba sio ndoa. Amen. Uchumba ni chanzo cha ndoa. Hichi ni kivuli ambacho kitawapeleka kwenye maisha halisi. Haleluya. Kwa uchumba sio ndoa, chumba ni chanzo cha ndoa. Hapa ni mahali ambako panabeba mfumo halisi. Sitatamani kusikia kwamba imepanda imeshuka, pana, haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nitakachotaka kukiona kwenu, nataka kusikia habari njema. Amen. Sawa. Mwanangu, siku ya leo umekuja na kamba gani? Ya katani, kamba ya kudu. Wachungaji, nawaomba baba sogea hapa. Mtumishi wa Mungu Chilambo, sikae mbali baba. Amina. Mama mchungaji pamoja mama, karibu karibu karibu, sogea hapa. Nafanya hivi kwa sababu siwezi kufunga ndoa kama sina ndoa. Amen. Si ndio? Yes, huyu ni mama. Mama, kaa hapa kwa binti yako. Haleluya. Piga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Yes. Simama hapa chini kidogo tu. Kuna vitu tu ambavyo vitatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu na majira haya, naomba nione ile kamba ya ng'ombe uliobeba. Sio kwa ishara hii. Hii haijatoka hapa. Ni kiwanda gani hiki? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wow. Yeah. Yeah, makofi. Sijasikia makofi ya shangwe na vigelegele. Yeah. Mwe. Hii ni yenyewe. Eti Bwana Yesu asifiwe. Wale makameramani, hii si ni yenyewe kabisa hii. Wale wataalamu wa tubeless, Bwana Yesu asifiwe. Hii si ni yenyewe kabisa hii. Ngoja tu. Wow. Yes, ni yenyewe. Ni yenyewe. Haleluya. Itabidi tumwekee na bodyguard huyu mama kabisa, kwa sababu hii wasije wakaondoka na mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati huu bila kupoteza muda, watumishi wa Mungu, naomba tuiombee hii pete. Karibuni.
Baba, ulinena na yule mtendakazi wa Ibrahimu, ukamwambia aende katika familia ya ndugu zake ambako ndiko alikozaliwa mama yake na Yakobo na Isaka, ukamwambia atakayemwona wa kwanza aweke alama na atoe mahari. Vivyo hivyo leo Robert Ipogoro ameamua rasmi kufanya tukio la kuweka alama katika kidole cha binti huyu ambaye ni mtoto wako, ili kumfanya kuwa mke mtarajiwa. Ungana ndivyo na maisha yao yatakavyokwenda kuungana. Pete hii Bwana Mungu ninaitenganisha na kila falme na mamlaka za giza, viwanda vilivyotengeneza magano yote yaliyofanyika ili pete hii ikawe kinyume leo kwa damu ya Yesu. Ninalivunja hilo agano, naipatanisha pete hii na neno lako. Ninainua mbinguni kwako Yesu. Pete hii ikawe ni ishara na ulinzi, ikawe ni muhuri na alama katika ulimwengu wa roho inayomtambulisha roho.
Ikamate hivi. Yes. Unakumbuka siku ile mchungaji nilivalisha wapi? Mkono gani?